Moja kwa moja naanza kwa kuliangalia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa inasema polisi yapiga marufuku maandamano ya kisiasa, na pia kuna habari ambayo inasema Magufuli aduaza wizara ya fedha, afanya ziara ya ghafla, akagua ofisi za watumishi, akuta meza sita zimetelekezwa, wenyewe hawapo. NEC yatangaza wabunge viti maalum. Ni habari ambazo zinapatikana ndani ya gazeti hili, ambapo habari inatokea ukurasa wa kwanza, Magufuli aduaza hazina. Rais John Magufuli ameanza kazi juzi kwa kumteua mwanasheria mkuu wa serikali George Masaju. Baada ya kuapishwa jana, amefanya ziara ya kushtukiza katika ofisi za Wizara ya Fedha Hazina. Tofauti na ziara za viongozi wengine wakiwemo mawaziri waliowahi kuongoza ofisi hiyo ambao huingia katika vyumba vya mikutano au ofisi za viongozi, Dr. Magufuli yeye alianza kuingia katika ofisi za watumishi wa kawaida. Na pia kuna habari nyingine nasema NEC yatangaza wabunge viti maalum. Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imeteua wabunge wa viti maalum na kuwasilisha orodha ya wateule hao katika vyama husika vya siasa. Vyama ambavyo vimepata nafasi kuwa na wabunge hao ni vitatu ambavyo vimekidhi vigezo vya kikatiba na kisheria vya kupata angalau 5% ya kura zote halali za wabunge. Akizungumza na waandishi wa habari jana ofisini kwake, mwenyekiti wa NEC Jaji Damian Lubuva alisema vyama vilivyokidhi vigezo hivyo ni Chama cha Mapinduzi CCM, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na Chama cha Wananchi CUF. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo inasema polisi yapiga marufuku maandamano ya kisiasa. Jeshi la polisi nchini limezuia maandamano yoyote ya vyama vya siasa mpaka hali itakapotengemaa. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, msemaji wa jeshi hilo Advera Bulimba alisema kuwa baadhi ya vyama vya siasa vimeomba kufanya mikutano na maandamano nchi nzima. Alisema tathmini iliyofanywa na vyombo vya usalama hapa nchini imeonyesha kuwa bado kuna mihemko ya kisiasa ndani ya jamii, hivyo mikutano au maandamano ya kisiasa hayaruhusiwi, yanaweza kusababisha uvunjifu wa amani. Waandishi walioshinda uongozi watakiwa kuacha kazi. Muungano wa klabu za waandishi wa habari nchini UTPC umewataka waandishi wa habari walioshinda nafasi za uongozi wa kisiasa ukiwemo ubunge na udiwani katika uchaguzi mkuu wa hivi karibuni wajitokeze hadharani kutangazia umma kuwa sasa wanaachana na kazi ya uandishi wa habari. Kauli hiyo ilitolewa jana na mkurugenzi wa UTPC Abubakar Karsan alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari mjini Morogoro baada ya kufunguliwa kwa mkutano mkuu na rais wake Kenneth Simbaya. Ni habari ambazo zinapatikana katika gazeti la Habari Leo. Gazeti la Nipashe limeandika wabunge wa viti maalum ni hawa: CCM wapungua, Ukawa wavuna zaidi. Katika mgao wa sasa CCM imejikuta ikiwa na viti 64 ambavyo ni sawa na asilimia 58.18 na viti vyote 110. Na pia habari nyingine nasema Rais Magufuli atisha afanya ziara ya kushtukiza kwa kutembelea hadi hazina, agiza watendaji kukusanya fedha kwa kukwepa kodi, kwa wakwepa kodi. Katika kurasa za ndani za gazeti hili kuna habari ambayo inasema waziri wa Dr. Shein amshukia Maalim Seif. Malumbano kuhusiana na uchaguzi mkuu wa Zanzibar uliotangazwa kufutwa na mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Zanzibar ZEC Jecha Salum Jecha yamezidi kushika kasi baada ya waziri katika serikali ya mapinduzi Zanzibar kumshukia Maalim Seif huku akisisitiza kuwa ni lazima uchaguzi urudiwe. Jecha alitangaza kufutwa uchaguzi huo siku ya tatu baada ya kufanyika Oktoba 25 kutokana na kile alichodai kuwa ulijawa na kasoro nyingi na kwamba haukuwa huru na haki. Rais Magufuli amwapisha mwanasheria mkuu. Rais Dr. John Magufuli amemwapisha mwanasheria mkuu wa serikali George Masaju huku akiwataka watumishi wote kufanya kazi kwa uadilifu, bidii na kujituma ili kuwatumikia Watanzania katika kutimiza mategemeo yao ya kuleta maendeleo na kukua kiuchumi. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa kwa vyombo vya habari na mwandishi wa habari wa rais msaidizi Ikulu Premi Kibanga, Dr. Magufuli alimwapisha Masaju jana asubuhi Ikulu jijini Dar es Salaam. Na pia kuna habari inasema wanne mahakamani kwa kusambaza uzushi. Watu wanne wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam jana wakikabiliwa na mashtaka ya kusambaza taarifa ya maneno ya sauti yenye kupotosha na uchochezi wakati wa uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 25 mwaka huu. Washtakiwa ni mhudumu wa ofisi Leila Sinari mwenye umri wa miaka 36, Wafanyabiashara Godfrey Soka mwenye umri wa miaka 45, Deo Soka mwenye umri wa miaka 40 na Monica Soka mwenye umri wa miaka 32, wakazi wa jijini Dar es Salaam. Ni katika gazeti la Nipashe. Gazeti la Uhuru lenyewe limeandika Magufuli moto atinga ghafla wizara ya fedha, akuta baadhi ya ofisi zikiwa tupu, ataka uhusiano zaidi na China. Tanzania imeitaka China kuimarisha uhusiano kwa kuisaidia Tanzania kukua zaidi kiuchumi na kibiashara. Kwa kufanya hivyo, China itaweza kutimiza azma ya viongozi wa Tanzania kuwaletea Watanzania maendeleo zaidi. Kauli hiyo ilitolewa jana na Rais Dr. John Magufuli Ikulu jijini Dar es Salaam alipokutana na Zhang Ping, makamu mwenyekiti wa chama cha kikomunisti cha China ambacho ndicho chama tawala nchini humo. Katika kurasa za ndani za gazeti hili kuna habari inasema bei ya samaki ya panda Dar. Wafanyabiashara wa soko la Feri Dar es Salaam wamewaomba wananchi kuwa wavumilivu kutokana na upandaji wa bei ya samaki sokoni hapo. Wito huo ulitolewa jana jijini Dar es Salaam na wafanyabiashara hao baada ya kuona wananchi wengi kushtushwa na bei ya samaki kwa kipindi hiki. Watakiwa kuvitumia vyama vya ushirika. Serikali imeagiza benki ya ushirika mkoani Kilimanjaro kutumia vyama vya ushirika wa akiba na mikopo kama wakala wa benki ili kufikisha huduma za kibenki kwa wananchi waishio vijijini. Na pia habari nyingine nasema serikali, tatizo la umeme litakuwa historia. Wananchi wametakiwa kuwa na subira wakati serikali ikiendelea na juhudi zake za kuhakikisha tatizo la umeme nchini linakuwa historia. Wito huo ulitolewa hivi karibuni na Katibu Mkuu wa Wizara ya Nishati na Madini, Mhandisi Omari Chambo na naibu wake Mhandisi Paul Masanja walipotembelea kituo cha kuzalisha umeme cha Kinyerezi Dar es Salaam. Ni katika gazeti la Uhuru. Gazeti la Mtanzania limeandika Rais Magufuli avamia hazina, Regina Lowassa akatalia Chadema. Mke aliyekuwa mgombea urais kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema chini ya mwamvuli wa Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa, Edward Lowassa, Regina Lowassa ameikataa nafasi ya ubunge wa viti maalum waliopewa na kamati kuu ya chama hicho. Na katika kurasa za ndani za gazeti hili kuna habari inasema polisi yapata miili iliyosombwa na mafuriko. Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza limepata miili ya watu wawili akiwemo mwanafunzi wa kidato cha nne wa shule ya sekondari Nyamanoro Zainabu Shabani mwenye umri wa miaka 18 waliosombwa na mafuriko yaliyotokana na mvua kubwa iliyonyesha Novemba 2 mwaka huu. Akizungumza na Mtanzania, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Charles Mkumbo alisema miili hiyo ilipatikana juzi mchana eneo la Kirumba wilayani Ilemela ikiwa inaelea kando kando mwa ziwa Victoria. Serikali yalipa madai ya walimu. Chama cha Walimu Tanzania wilaya Serengeti kimeipongeza serikali kwa kulipa madai ya likizo, matibabu, masomo, uhamisho na kupandishwa madaraja kwa walimu wa shule za sekondari na msingi. Akizungumza na Mtanzania Jumamosi ofisini kwake mjini Mugumu juzi, katibu wa CWT wilaya ya Serengeti Johans Nyaoke alisema jumla ya walimu 489 wa shule za sekondari na msingi walikuwa wanadai serikali shilingi milioni 847.5 ambazo ni madai ya likizo, matibabu, masomo, uhamisho na marekebisho ya mishahara, na katika madai hayo imelipa shilingi milioni 356. Ni katika gazeti la Mtanzania. Gazeti la Majira limeandika rais siku ya kwanza kazini, Rais Magufuli atema cheche, afanya ziara ya kushtukiza Wizara ya Fedha, atoka Ikulu kwa miguu, akuta ofisi nyeupe.